Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Anayeongea hapa si mwingine ni yule yule Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea anapatikana pale Facebook, Instagram pamoja na TikTok na chaneli zetu za YouTube. Nakuletea nyumba hii hapa mabibi na mabwana kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, nyumba yenye kumiliki vyumba takribani vyumba 7. Nyumba hii inamiliki vyumba takribani vyumba visivyopungua vyumba 7. Hii nyumba bana inaileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 95 pesa za Tanzania. Naileta kwako sokoni kwa thamani ya shilingi milioni 95 pesa za Tanzania. Mazungumzo ni mezani pindi pale utakapofika ukikagua nyumba, ukiwa umependa utakutana na mwenye mali, mtakaa chini mtafanya mazungumzo. Hii nyumba bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo ni la Mbagala, jimbo ni la Chamazi. Kwa sasa Chamazi ni jimbo, inapatikana jimbo jipya ambalo ni Chamazi. Hapa naongea nikiwa niko Saku, ndipo inapopatikana hii nyumba. Huu hapa ni mtaa wetu kama unavyoona. Mtaa wetu ndo huu hapa kuingilia, unakuja moja kwa moja. Hawa ndo majirani kama unavyoona tajiri ambao tumepakana nao. Majirani ni wazuri kabisa. Nyumba yetu ni nzuri kabisa, nyumba ina mazingira mazuri tajiri. Hii sio nyumba ya kukosa. Majirani waliotuzunguka, majirani ndo hao tajiri. Bei ni milioni 95. Njoo ukague nyumba, ukiwa umependa nyumba utakaa chini na mwenye mali, mtafanya mazungumzo. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tajiri tutakwenda zetu ndani kwenda kukagua nyumba. Kumbuka hii nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 650. Nyumba hii imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 650. Ni nyumba moja ambayo yenye kumiliki vyumba 7 vya kulala. Ni nyumba moja ambayo imekaa mahala pazuri kabisa tajiri yangu, kutoka barabarani pale Mzambalauni ni kilomita 1 kufika kwenye hii nyumba, lakini kuna kituo kama unaelekea Saku una kutoka hapo kuja kwenye hii nyumba ni dakika 2 tu kutembea kwa miguu. Haya yote bado ni mazingira ya nje tajiri kama unavyoona. Nyumba yetu ni kubwa mno, nyumba ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa mno tajiri. Nikiongelea nyumba ni kubwa, nyumba ni kubwa, ni kubwa mno tena sana. Sio kitoto. Nyumba inaletwa kwako na Dalali Hakwea Hakwea, anapatikana pale Facebook. Zipo akaunti za kutosha, Instagram zipo akaunti 2, TikTok zipo akaunti 2, channel zetu za YouTube tajiri. Zipo channel zetu 2. Cha msingi ni wewe, kama unapenda Facebook unaenda pale Facebook utakutana na kazi zangu. Kama ni mpenzi wa Instagram unaenda pale Instagram utakutana na akaunti zangu. Kama ni mpenzi wa TikTok unaenda pale TikTok utakutana na akaunti zangu na kazi zangu. Kama ni mpenzi wa YouTube unaenda pale YouTube utakutana na akaunti zangu na kazi zangu. Tumeshamaliza mazingira ya nje tajiri, sasa tuenzetu ndani moja kwa moja. Fatana na mimi, niazime macho yako kwenda kutazama kazi hii. Hapa naingia ndani tajiri kama unavyoona. Hapa nimeshaingia ndani tajiri kama unavyoona. Unaona bonge la space hilo? Space la kutosha kabisa kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa tajiri yangu. Hii sio nyumba ya kukosa kama pesa unayo. Cha msingi ni wewe kuja kukagua hii nyumba. Ukiwa umependa mtakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Service charge ni shilingi 30,000. Kumbuka bei mtakuwa kubaliana na mwenye mali, kuna 5% utatoa tajiri pindi vile mtakavyokuwa mmekubaliana na mwenye mali. Na ukija kupatana basi uje na akili zako timamu, ili mradi usije ukanunua kwa bei ya gari, bei ya juu. Kumbuka kulinda maslahi ya tajiri wako, ya dalali wako ambao ni Hakwea Hakwea tajiri. Kama unavyoona, haya ndo mazingira yetu. Haya ni mazingira yetu tajiri, mazingira ni mazuri kabisa, yako sawa, yako poa. Huku ni uwani, nyumba ina kisima cha maji kabisa. Mnara wa maji ndio huo hapo, sim tank hilo hapo juu. Maji ya kutosha, maji amesambaza kwa kibiashara, amesambaza kwa watu, ndio maana unaona kama mazingira hayo. Huku ni uwani tajiri kama unavyoona. Sehemu ya kukosha vyombo hii huku ya kujificha, kuanikia nguo. Kuna vyoo vya nje huku kama unavyoona tajiri. Nyumba ni kali, nyumba ni safi kabisa, hii sio nyumba ya kuacha kama unavyoona.
Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo ni la Chamazi, jimbo jipya. Bado tuko nje, kisha baadaye tutaingia ndani. Tajiri, usiwe mvivu kutumia MB zako kuangalia hii video. Huu ni mlango wa uani. Ukiingia hapo unaingilia jikoni. Mimi siingilii hapa, nataka niingilie mbele kwa sababu nataka nikuoneshe kuna vyumba vingine vya hapa. Ndio maana akasema nyumba ina vyumba vingi. Ukiingia hapa unakutana na sitting room, chumba hichi huku ambacho ni master kama unavyoona. Ukiingia hapa ni mlangoni hapo ni sitting room, chumba chake chapa, choo huku ni chumba na sitting room ambao ni chumba na sitting room, lakini choo chake ndani. Ukija hapa ni chumba kinachojitegemea ambacho ni chumba single, chumba kinachojitegemea hichi hapa, mlango huu hapa, huu mlango unauona hapa huu, ni chumba ambacho ni single. Tayari tumeshapata vyumba viwili viko nje, alafu kuna nini? Kuna sitting room hiyo hapo. Tukitoka hapo sasa tunaingia ndani tajiri. Tunaingia ndani kama unavyoona hapa ndo ndani, mazingira ndo haya. Hapa ndo ndani, mazingira ndo haya. Muona sitting room ilivyokuwa kubwa tajiri. Sitting room ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa tena sana. Ukisimama hapa kule unaiona dining room, sehemu ya kulia chakula kama unavyoona tajiri. Njoo nikuoneshe. Hapa ni sitting room, sehemu ya kulia chakula kama unavyoona. Hapa ni dining, hapa ni dining. Ukiachana na dining, sitting room yetu ni ile kule kama unavyoona, chini kidirisha cha kutoa chakula jikoni. Sasa twenze tu ndani tukapate kuangalia vyumba. Vyumba vipoje vipoje. Kwanza kabisa tunapita kwenye corridor, tunakutana na chumba hichi huku. Hichi ni chumba cha kwanza. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa tajiri. Bei ni milioni 95. Njoo kutane na mwenye mali mfanye mazungumzo. Hiyo ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali, sio mimi. Hiyo ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali, sio mimi tajiri. Hapo tunakuja huko moja kwa moja. Hili hapa ni jiko, jiko kubwa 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 tena sana. Jiko ni kubwa kabisa. Hili sio la kuacha tajiri. Nyumba sio hii ya kuacha. Hii ni corridor ndefu kabisa. Hichi hapa ni chumba, kuna watu wanaishi ndani, chumba chetu cha kwanza. Hii hapa ni toilet public kama unavyoiona tajiri, toilet public hiyo hapo hiyo. Ukiachana na toilet public, hichi hapa ni chumba chetu cha tatu hichi hapa, chumba chetu cha nne kile kule mwisho kama unavyoona. Mazingira ni haya tajiri kama unavyoona. Nikisimama kwenye korido hapa, mazingira ndo haya kama unavyoona. Chumba chetu cha kwanza, chumba chetu cha pili, chumba chetu cha tatu, chumba chetu cha tatu chuku, chumba chetu cha nne, toilet public hii hapa, jiko hili hapa. Nje kuna vyumba viwili na seble. Tunatoka hapo tunarudi zetu hapa tukamalizia video yetu nje tajiri. Haya ndo mazingira kama unavyoona tajiri. Namba za simu za dalali za Daktari Hakweya Hakweya ni 0713 96 62 96. Hiyo ni Tigo. Airtel ni 0787 96 62 96. Voda ni 0765 50 70 40. Namba zote zinamilikiwa na dalali Hakweya Hakweya. Yes, mazingira ndo kama hayo unavyoyaona. Kazi ni kwako wewe tajiri, kupiga simu kuja kuonana na mimi, nikuleta kwenye nyumba, ukague nyumba, ufanye maamuzi. Maamuzi ni ya kwako tajiri, hii sio ya kukosa wala sio ya kuacha, kama pesa utakuwa nayo. Kama unavyoona tajiri, kazi nzuri, mazingira ni mazuri kabisa. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kunifuatilia, asanteni kwa kuendelea kunifollow na kwenda kwenye channel zangu za YouTube kusubscribe. Mungu awabariki sana. Naomba niwatakie siku njema.